Oye! Mmefurahi hamjafurahi? Leo jengo lenu eh? Ndio. Sasa tulikuja hapa kuja kuweka jiwe la msingi ili jengo letu likamilishwe kwa haraka, watumishi waje wafanye kazi hapa. Nimefurahi kuwaona, nilipoona hapa na kwa kuwa mkutano huko mjini, nikasema basi niwasalimie. Leo niko wilaya ya Kwimba na nimekuja kuiona miradi ambayo rais wetu alileta fedha akakabidhi kwa mbunge wenu ili ijengwe pamoja na hili, lakini Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasalimie kwa kina mama wote salamu zenu na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekuja Kwimba, nimeona mengi. Moja, nimezindua mradi mkubwa wa maji pale Hungumalwa, wanahudumiwa pale mjini na maji mengine yanakuja Ngudu, lakini hapa Ngudu kuna mradi mwingine mkubwa tu wa milioni 300 kwa ajili ya kuimarisha maji ya hapa mjini. Vile vile naenda Malya kwenda kuona ujenzi wa chuo kipya cha michezo Tanzania kinajengwa hapa, kikubwa tu cha bilioni 32. Maendeleo ni mazuri, eneo zuri, na kutakuwa na wageni wengi sana. Kwa hiyo Kwimba mtanufaika. Tatu, vituo vya afya vimeshajengwa vingi kwa ajili yenu. Wakina mama sasa hivi hamna shida hiyo. Kila kituo cha afya kuna jengo lile zuri kubwa la mama na mtoto na kila kitu ndani. Na nyie hapa mna vituo zaidi ya 7 wilaya hii na hospitali ya wilaya hapa makao makuu ambayo sasa hamna safari tena kwenda Sekou Toure, kila kitu tutamalizia hapa hapa, sio ndio? Baba, kumbe iko jirani tu, kumbe mnaijua hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mambo yote sasa yanaishia pale. Lakini pia Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Kasalali mbunge wa kule Sumve, Mheshimiwa Rais walimuomba magari, amewapa magari 4 ya kubebea wagonjwa. Kila mbunge amepata mawili, Mheshimiwa Mansuri mawili na kule mawili, basi mmoja atakaa pale, mwingine atatafuta kwenye kituo cha afya. Kwa sasa hizi huduma za afya hazina shida. Nakuja kuweka jiwe la msingi hapa sasa na mkutano wa hadhara pale mjini ambao unajua nyie hamtabudi kuja, lakini ukiweza kuja karibu.
Katika kata Ngudu, wilaya ya Kwimba. Mradi huu umepangiwa kutumiwa jumla ya Tanzania shilingi bilioni 3.45. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2021 na unatarajiwa kuisha mwezi wa 6 mwaka 2025. Mapokezi ya fedha. Halmashauri ya wilaya ya Kwimba hadi sasa imepokea fedha za Tanzania bilioni 2.7 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi huu jengo la utawala. Matumizi ya fedha. Hadi sasa mradi umetumia kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 2.32 na mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 95 za utekelezaji.